Party in Embu County, drawn from the four sub-counties of Embu County. These are the people who recruited and sold the agenda of UDA party in the run-up to the last elections and delivered the leadership that is currently in place, right from the leadership at the national level to our county. And we are gathered here today to make a pronouncement like the rest of our Kenyan counterparts, because we have not been very satisfied with what has been going on in our country. After serious consultations with our members and with the public on the ground, and taking into account the numerous pronouncements and promises that were given to Kenyans, and among the Kenyans, the people of Embu, we feel strongly let down by the Kenya Kwanza government in the manner that the service delivery has been wanting all through. Efforts to and make sure that our issues are addressed have fallen on deaf ears. After this team, and those who are not here, delivered the win and convinced the people of Embu that they will be among the rest of Kenyans to benefit in our new government, this team was completely isolated and kept aside by the party chair, UDA party chair, who also happens to be our governor. We have made frantic efforts to make sure that she meets with this team of leaders to no avail. We said it's okay. If she didn't want to meet with the leaders, she can as well deliver on the promises. She has failed, she has let down the people of Embu, and the records are clear, right from the controller of budget to all the other reports that indicate whether development has taken place or not. And because there is a lot of hue and cry in the countryside, and being cognizant of the fact that, taking cognizant of the fact that we are the people who convinced the populace of Embu people to vote for this government, we feel that we no longer want to be associated with a system that has failed our people in terms of service delivery. And therefore, we are here to make a declaration that from today henceforth, we have nothing to do with the UDA party, and we want to leave it to Honorable Cecily Mutitu to continue with it and our cronies to continue looting this county and to continue misadvising the government, so that when the final day comes, when people will be called to account, we shall not be lumped together with her as the leadership of UDA party. Therefore, as a county coordinator, Embu County of UDA, and also a member of the National Executive Council, Deputy National Treasurer in charge of programs, flanked by these leaders because these are the people who tirelessly worked to deliver. We are here to declare to our people in Embu that henceforth they should not associate us with the failures, the misrule, and the mismanagement of our resources in Embu, and the false leadership that is currently in place, both at the county and tumehama. We are three elements. We are ready to associate, to mingle and associate with the like-minded people.
Hiyo chama tunaiacha leo kwa sababu ya mambo ambayo tumekuwa tukipitia. Mimi kama kijana, ndio nilikuwa kijana mdogo sana kushikilia hii chama Manyatta constituency na pia hapa Kirimari, na niko na msikitiko mkubwa sana. Hii chama ilituahidi mambo mingi sana, but tumekuja kugundua ni chama ya uongo. Unapata vijana pia wa rika langu wanaabductiwa.
Unapata gavana anatuambia hii ndio itakuja kufanyika, hakuna kitu inafanyika. Mimi naona tu vijana wanaabductiwa hapa, kama huyu kijana wetu hapa anaitwa Mbini Mwangi. Gavana ndiye kiongozi wa UDA, hawezi nena jambo lolote. Tunapata ni kiongozi kama Mheshimiwa Mukunji anasimama na vijana hapa. Mimi niko na masikitiko kubwa sana nikijiuliza kama kijana, nikiangalia vile hii serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na UDA inatupeleka wapi. Nikifanya mahesabu zangu kama nikiwa katika chama, naona tu nafaa kujiondoa tu, kwa sababu juzi naangalia kwa TV napata vijana wadogo wanafanya suicide. Sasa nashindwa kama nchi tunaelekea wapi? Sioni viongozi ama serikali ya UDA ikiongea mambo ya vijana. Mi mahali penye nafika naona ni vizuri kama vile tulishikana pamoja tukawaundia hii chama, tukawapeleka juu, tukawapatia mabawa yetu waburuke wakaenda huko juu. Tumenyang'anya wao mabawa yetu wakiwa huko juu. Sasa ni wakati wao kutuonesha watarudi na nini chini. Tuko tayari kushikana. Tuko tayari kushikana na kiongozi yeyote ambaye tunaona mawazo yetu na yake inalingana. Na tukiangalia hivyo kidogo kidogo tunaona kama kuna baba fulani anakuja kuhang koti kwa room ya mama yetu. Na huko ni kwenyewe tutaelekea kama tukiongozwa na Mheshimiwa Mukunji.
Mimi sijafaidika na nimeona tu kama vile Mungu alituma Musa akaokoe wana wa Israeli, nikasema sitaishi pale, nitasimama kidete, nisimame vizuri. Na kidogo tu niliona